Na tukiachana na hizo taarifa za mwenzangu Duncan Ekaya Simiyu, mtazamaji, ambaye nimekuambia kwamba ukitaka kujua ugumu wa mechi basi muulize aliyefungwa. Tuachane na hayo na kwamba katika taarifa nyingine, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala ameongoza wakazi mjini Kakamega kuendesha maandamano ya amani ili kuweza kupinga hatua za upinzani wao kuendelea na mpango wao wa maandamano yao kote nchini kuweza kulalamikia gharama ya maisha miongoni mwa masuala mengine. Malala ameweza kutoa onyo kwa seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi, Edwin Sifuna wa Nairobi na naibu wa chama cha ODM Wycliffe, naibu mwenyekiti wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya miongoni mwa viongozi wengine, akiwataka kutoendesha maandamano hayo maeneo mengi, ama kuendesha maandamano hayo maeneo mengine wala sio katika kaunti ya Kakamega.
Tunajua vizuri sana maandamano iko katika sheria, na maandamano ambayo iko katika sheria ni maandamano ya utulivu, maandamano ya amani. Sisi hatukatai mtu yote kufanya maandamano, lakini kuharibu biashara za watu, kupiga watoto wakienda shuleni, kuumiza wamama na kuua vijana wetu, sisi tumesema hiyo haitafanyika hapa Kakamega. Sisi hapa tunataka amani, tunataka watu waendelee na kazi yao, tunataka town yetu ya Kakamega hii, zile miradi ambazo zimeanza hapa za kuunda barabara, barabara hizo zisichomwe. Mambo ya sisi kuunda barabara na watu waanza kuchoma barabara ni kuharibu town yetu. Jambo la pili, mimi ningependa kuomba viongozi wa upinzani, tafadhali wapatie rais nafasi afanye kazi yake. Yeye ameingia juzi katika ofisi, apewe nafasi. Sisi ile kitu tunasema tunataka amani. Ama mnataka aje vijana? Amani. Mnataka aje? Amani. Sasa leo sisi tumeamua sisi wenyewe tutakuwa tunachunga mali yetu. Mimi niko tu hii town, sitoki. Tunataka kama watu watasikia njaa saa ya lunch, mimi niko, watu watakula lunch kila mtu. Kama watu watakaa paka, tutahakikisha tumechunga mali yetu. Haturuhusu watu watoke kule nje. Jambo la mwisho, mimi naambiwa kwamba yule mtu ambaye anaongoza maandamano upande huu anataka kuja kuchoma town yetu ni yule yule gavana ambaye amekuwa hapa gavana miaka 10. Mimi ningependa kuambia gavana, tafadhali ukitaka kuharibu town yoyote tafuta town nyingine mahali.
Tumekuja hapa kusema ya kwamba Kakamega town is very peaceful, watu wanaendelea na biashara yao, hali ya usalama iko shwari, na tunataka kusema Kakamega sisi hatutaki maandamano. Kakamega tunasema maandamano?
Kwa hivyo watu wa Kakamega tunasema hatutaki nini? Maandamano. Hatutaki nini? Maandamano. Na Raila Odinga aache Ruto afanye nini? Kazi. Aache Ruto afanye nini? Kazi.
Yake tano, mtu akitaka kufanya maandamano apeleke kwao huko. Sisi hapa Kakamega hatutaki maandamano hata kidogo.
Hapa hatutaki maandamano. Si mmesema hamtaki maandamano?
Yeah. Ile hujaiona hakuna maandamano Kakamega.
Watu wa Azimio ambao wanataka kuleta maandamano Mulembe Nation, sisi tutang'ang'ana nao mundu kwa mundu, kwa sababu sisi hatutaki maandamano Kakamega. Maandamano ikifanyika watoto wetu watakufa barabarani.
Sasa hatutaki maandamano Kakamega, na sisi tuko tayari. Vijana power! Power! Boda boda power!